Juhudi za kuhimiza ustawi wa wahudumu wa afya na kuimarisha utoaji wa huduma za afya katika mataifa haya mawili.
Mpango wa ushirikiano wa afya baina ya Kenya na Uingereza unalenga miongoni mwa masuala mengine kuanzisha kituo cha kisasa cha matibabu katika Chuo Kikuu cha Kisii ambacho kitakuwa kitovu cha utafiti wa masuala ya afya, uvumbuzi na utoaji wa mafunzo ya viwango vya juu kwa wahudumu wa afya humu nchini na katika mataifa ya kanda ya Afrika Mashariki.
Rais Uhuru Kenyatta alikutana na viongozi wa muungano wa masuala ya afya wa Kenya na Uingereza wakati wa mkutano huo ambao uliandaliwa pembeni mwa kongamano linaloendelea la 26 kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa jijini Glasgow, Scotland. Kiongozi huyo wa taifa alifahamishwa kuhusu hatua zilizopigwa katika utekelezaji wa mikakati mpana wa ushirikiano baina ya Kenya na Uingereza ambao unalenga kuimarisha mafunzo ya kimatibabu na utafiti katika mataifa haya mawili. Mpango huu unalenga kuanzisha ufadhili wa masomo katika Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta ambao utawezesha wahudumu wa afya humu nchini kupata mafunzo nchini Uingereza katika nyanja mbalimbali maalum za matibabu. Mpango huo pia unalenga kuanzisha kituo cha kisasa cha kutoa mafunzo ya matibabu katika Chuo Kikuu cha Kisii ambacho kitakuwa kitovu cha utafiti wa kimatibabu, uvumbuzi na utoaji wa mafunzo ya hali ya juu ya matibabu katika kanda hii. Miongoni mwa mipango muhimu inayolengwa ni kuanzisha kituo cha ufanisi cha kushughulikia maradhi ya saratani katika hospitali ya Kenyatta University Teaching Research and Referral ambapo tayari vifaa vya viwango vya kimataifa vimewekwa na kuzinduliwa hivi majuzi na Rais Uhuru Kenyatta na Mama wa Taifa Margaret Kenyatta. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.